Watu kadhaa wameuawa au kuachwa na majeraha mabaya katika muda wa mwezi mmoja katika kaunti ya Baringo kufuatia uvamizi wa majangili.
Na mara nyingi hayo ndiyo mambo ambayo huripotiwa. Hata hivyo, kuna athari nyingi za uvamizi huo ambazo mara nyingi hazizungumziwi, ikiwemo ukiritimba wa majangili kiuchumi na hata kukwama kwa miradi ya maendeleo Baringo na kaunti jirani ya Turkana.
Mwanahabari wetu Enoch Sikoli ameandaa makala maalum ya uchumi wa majangili.
Kusini mwa kaunti ya Baringo ipo shule ya msingi ya Arabal. Ikiwa chini ya vilima vya Ngelecha, shule hii imebadilika na kutwikwa majukumu ya ziada. Mchana ikiwa na eneo la masomo na makao ya polisi wa utawala. Lakini giza linapobisha hodi, inakuwa makao ya walimu, wazazi na polisi wanaotoa ulinzi hapa. Mashambulizi ya majangili yamekuwa kawaida hapa na shule hii angalau imekuwa kama ngao kwao. Samuel Cherogon amekuwa mwalimu Baringo Kusini kwa miaka 19 sasa na anatueleza yaliyomo Arabal.
Unaona hii vile tunaishi hapa, it's not safe. Hao askari ni watu wa kuchunga premises peke yake, hawatoki nje. Ukitoka nje hiyo ni yako.
Ukiwa kwa shule you are safe.
Ah, sawa. Ukiwa shule ni sawa.
Nje
Ukiwa nje hiyo ni yako, itabidi ukimbie. Sasa shida hapa, unaona shule imekuwa fenced.
ukikimbia hapa kwa shule.
Sasa ukipatikana huko huwezi kimbia. Zamani tulikuwa tunakimbia tukiingilia kila mahali sababu hapo ilikuwa porous. Lakini sasa hizi mpaka upitie kwa gate. So kama atakuwa ametangulia gate, yako hiyo ni yako.
Tangu mwaka wa 2013 shule ya msingi ya Arabal imeathirika mno, hasa baada ya majangili kubadilisha kijiji cha Arabal kuwa himaya ya mashambulizi yao. Katika ubao huu athari za machafuko hapa ziko bayana. Shule hii ina wanafunzi 21 pekee kuanzia chekechea hadi darasa la tatu. Jumlisho la wanafunzi shuleni Arabal aidha ni 92.
Wale waloa wenye unaona wako hapa ni wale wa IDPs wenye wameamua kuja kaa hapa sababu labda mali yote imeisha, wanakaa tu hapa kusurvive.
Kabla ya mwaka wa 2013, yani kabla ya ongezeko la milio ya bunduki na vifo vya risasi, shule hii ilikuwa inapokea zaidi ya wanafunzi 300 kila siku, lakini sasa idadi haiwezi kupita wanafunzi 130. Walimu wanasema hesabu ya wanafunzi imeanza kugonga 130 wakati serikali ya kaunti ya Baringo iliamua kuwarejesha nyumbani wakazi waliokuwa wametorokea maeneo ya mbali zaidi ya miaka 5 iliyopita. Waliahidiwa usalama mbali na kujengewa nyumba hizi za mabati na tope, lakini hata kabla ya ujenzi kukamilika, majangili walivamia vijiji jirani.
Even yesterday, hata jana tulikuwa tunaendelea kupanda tu kwa shamba hapa mbele, kwa hii kona tu hapa. So tayari kumbe hao majambazi tayari walikuwa wameanza kuiba upande ya juu pale. So ndio hiyo marisasi, mabunduki, sijui mabomu nini. So tukatoroka kwa shamba, ikatubidi tuende kwa manyumba.
Kama kuna kijiji ambacho kimepata makali ya vita ni Kapedo. Kikiwa kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo, kijiji hiki kimekuwa kama uwanja wa mapambano kwa miongo sasa. Hapa milio ya risasi ni kama ibada, hali ambayo imesababisha vifo na hasara juu.
Maisha yetu ni hivi, usonge hatua, kuingia ni shida, kutoka ni shida.
Kabla ya ongezeko la mashambulizi, kijiji cha Kapedo kilikuwa cha kumezea mate. Kutoka kwa mvuke wa maji haya, wamisheni waliokuwa hapa walitengeza umeme uliotia mwanga kijiji kizima. Sekta ya elimu pia iling'aa.
Maendeleo yetu alikuwa ni kazi ya kushona kipagio, mkeka, kikapu, wazungu alikuwa ananunua. Hiyo alikuwa maendeleo yetu kubwa sana. Hata sisi nanunuanga nguo, mara sisi nanunua na chakula.
Lakini wakati mzozo ulipochacha kati ya jamii ya Turkana na Pokot, wamisheni waliondoka na hawakurudi tena. Walipokuwa wakirejea makwao ughaibuni, nuru ya Kapedo ilizima na badala yake mizozo na vifo vikakithiri.
Mambo yalichacha wakati iligunduliwa kwamba rasilimali ya umeme unaotokana na mvuke iko katika maji haya na vilima vya Silale. Mzozo wa umiliki wa Silale na Kapedo ulizidi, mzozo ambao umerejesha nyuma juhudi za GDC za kuzalisha megawati 300 za umeme katika maeneo ya Silale na Kapedo. Mradi wa GDC ulipania kubadilisha mambo katika eneo hili la Kapedo, lakini miaka kadhaa baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo, hapa kingali kilio tu. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.